Sasa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! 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 Kuna wakati watu mwanadamu anasahau, anakuwa na moyo wa kuona ni kama ye mwenyewe amejiweka, amejifikisha mahali tumefika. Usiku wa leo nataka uwe na moyo wa kumwambia Mungu asante. Thank you Lord. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa mwaka mzima, asante umeniepusha. Nimesikia ajali mingi, lakini Bwana amekuponya, Bwana amekuepusha. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba ukae tu dakika kidogo, alafu nitakuruhusu usimame. Majina ni Apostle Teresia Wairimu Njenga kwa wageni, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu sana kwa neema na kwa kibali. Haleluya. Tunawakaribisha wote ambao wanatuona wakiwa nyumbani, karibuni sana. Kama desturi ya Synagogue of Hope Church, hatuvuki mwaka kama kuvuka kama watu wa dunia. Tunavuka mwaka kwa revelation. We have a revelation ambayo tunafuata wakati wa kuvuka mwaka. Na mwaka huu sio tofauti, umekuwa ni mwaka Mungu alitupatia neno linaitwa pursue, recover and overtake. Bwana asifiwe. Pursue, overtake and recover all. Hilo ndio lilikuwa neno letu na limetuongoza mwaka mzima. Na wale ambao wako waangalifu katika ulimwengu wa kiroho wameona mwaka huu umekuwa na ugumu wake wa kipekee, na imekuwa lazima uchukue jukumu ya kupursue. There was the doing part. Mungu aliniambia it is not just the year of overtake and recover all. Hapana, mwaka huu kuna kitu kingine alisema ongeza, kuna kitu kinaitwa pursue. Bwana asifiwe. Na wale wamepursue wameona mafanikio makubwa, wameona mkono wa Bwana ukiwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kuvuka mwaka, kama vile nimefundisha every kesha ya 31st, sio masaa ya kusalimiana na kuambiana tu hi hi hi. No, it is time to concentrate on your life. Bwana asifiwe. Tuko na conference inaitwa ama crusade inaitwa Storming the Gates of 2026. Saa hii tumebakisha dakika 12 ndio tuingie kwa mlango ya 2026. Na mlango wa 2026 unafunguka wakati utaona hii saa imebadilika, imesema 0000. Ni kumaanisha tumeanza kupumua hewa ya 2026. Ni kumaanisha hiyo ndio gate. That is the gate. Na ndio watu waingie kwa ile lango, lazima ujielewe sana. Watu wa ulimwengu na watu wa ulimwengu wa giza wote wako hapa. Tuko kwa kinyang'anyiro. Unaona vile tunaangalia saa, hata wachawi wako na saa, waganga wako na saa, wanajimu wote wako na saa, astrologers wote, watu wabaya wote wako na saa. Wanaangalia, wanangojea hiyo saa ifike. Ikifika waanze kutangazia mwaka, waanze kutangazia mwaka. Hao ndio watu wanatangazanga mabaya. Hapo ndio unasikia kuna calamities, kuna maafa inapatikana kwa mwaka, kuna mashida inaonekana kwa mwaka, inapangwa wakati tunaenda kuvuka mwaka. When we are about to enter the new year, hapo ndio wanasimama wanaanza kuachilia laana. Kama kwenu kuna madhabahu na watawala, wachawi wa hatima yenu wako hapo kwa gate, wakiongeza laana, wakisema na kama waliteseka 2025 na 2026 waendelee kuteseka wachawi. Lakini sisi kwa sababu ni watu wa hekima na tumejua Mungu wetu na Mungu ametupatia revelation, tunasimama kwa lango. The first seconds, zile sekunde za kwanza za mwaka huu ndio tunaanza kutangaza. Wewe usiangalie jirani, anza kutangaza, anza kuambia mwaka wa 2026 lazima unibariki.
Lazima uachilie vitu zangu, lazima mambo ieleweke. Kama ni ndoa imekuwa na misukasuko 2025, tunapoingia anza kuambia ndoa yako 2026 you shall favor me, utakuwa mzuri kwangu. Ile vita ilinitesa 2025 hautahama nayo. Bwana asifiwe. Na hapa tunajua kuvuka mwaka. Sasa kuna vitu lazima uanze kuachilia. Wale waliteswa 2025, mizigo yote ulibebeshwa mwaka huo, ni wakati sasa wa kuweka chini. Hiyo mizigo yote unaweka chini saa hii. This very minute. Hebu anza kuambia mizigo shuka sasa. Ambia mizigo sasa ishuke, ikuondokee katika jina la Yesu, kwa sababu mwaka ambao tunaingia, unaingia kwa hatima yako, unaingia kwa umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia kwa malango ya mwaka, watu wa Mungu wako kwa gate wakigojea kutangaza, na watu wa giza wako kwa gate na wao wakigojea kutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize kama wewe utachelewa ama utakuwa on time. Hata wale wanatuangalia, lazima ujiulize, usichelewe. Bwana asifiwe. Don't be late. Hallelujah. Don't be late. Usichelewe. Ni wakati sasa wa kuanza kukataa. Biblia inasema katika kitabu cha Matthew 25 1 to 12. Naomba usome msomaji.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Mungu akaibariki neno lake katika jina la Yesu.
Amen.
Usiku wa leo kwa dakika 2 nataka kukuambia mambo mawili yalifanyika. Number 6, verse 6.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele.
Bwana asifiwe.
Haya. Amen.
Biblia ya Kiingereza inasema at the midnight hour there was a cry. Kulikuwa na kilio kwa usiku wa midnight, at the midnight hour ambayo imebakisha dakika 6. There was a cry. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, ndio matangazo ilifanywa ya kwamba bwana harusi amefika. Ile kelele ilikuwa ya kuambia jitayarisheni, bwana harusi amefika. Praise be to God. Na verse 10,
Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Bwana asifiwe. Wakati ninaongea kuhusu storming the gate, ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho, hata saa hii ambayo saa 6 imebakisha dakika 5, mlango wa 2026 bado umefungwa. Sisi ndio tunaingia, na ukifunguka hivi tunaingia. Biblia inasema wale walipoenda kununua mafuta, bwana harusi akaingia, na wale waliokuwa tayari wakaingia pamoja na yeye. Wale kurudi wakapata mlango umefanya nini? Umefungwa. Sasa katika ulimwengu wa roho, mwenye ataingia kwanza kwa malango ya mwaka ndio atakuwa mmiliki wa mwaka. Haleluya! Yule ataingia wa kwanza ndio atatawala mwaka. The first seconds of the year, sekunde za kwanza za mwaka mpya, atakayeingia na kuutangazia ndio atakayemiliki mwaka. Sasa wewe ukilala mpaka.
Anaingia 10 minutes later ndio unakuja. Unakuja sasa kung'ang'ana, wakati wewe ndio ungeingia uanze kufanya matangazo ukiwa wa kwanza. Usiku wa leo sitaki upoteze muda, nataka wakati saa itaingia uingie uanze kutangazia mwaka wako. Simama kwa miguu yako. Kuna watu umebebeshwa 2025, umepigika, vita imekufuata, umeingia mashida na kuna mizigo ulibebeshwa. Sasa nataka uanze kuweka hiyo mizigo yote chini katika jina la Yesu. Anza kuweka mizigo chini. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo mizigo yote nilibebeshwa mwaka wa 2025, mizigo ya kuniharibia maisha yote naiweka chini, yote naiweka chini katika jina la Yesu. Mizigo ya magonjwa, ya madeni, ya kukataliwa, ya kupigwa, yote naiweka chini katika jina la Yesu. Rekarababoyanda, rekarababozaya, rekarababoyanda, kerabaganda rababoria, rekarababozaya, rekantoloboyanda, rabashanda rabaganda. Kataa kubebeshwa mizigo, kataa mizigo yote, weka yote chini, weka yote chini, weka yote chini, weka yote chini. Sikia, sikia, ulibebeshwa mizigo, mwaka umepigana na wewe. Sema, Bwana Yesu, mizigo yote niliyobebeshwa, silaha zote zilinipiga na kunitesa mwaka wa 2025, achilia maisha yangu, achilia, achilia, achilia. Omba, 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 tangaza kuachilia, tangaza kuachilia. Ninaweka mizigo yote chini, silaha zote zilitumika kupigana na maisha yangu, zote ninaweka chini katika jina la Yesu. Rekarababoyanda, kerabaganda rababoria, rekarababozaya, rekarababoyanda, in the mighty name of Jesus. Sikia, sikia, na kuna watu unakumbuka Farao. Farao alisema nimewaruhusu muende, lakini muache watoto, muache kondoo, muache vitu vyenu. Naye Musa akamwambia hatuachi chochote, hata ukwatu hatuachi. Sasa tunapoingia mwaka, kuna watu wanaacha vitu vyao 2025, wanaenda kutesekea 2026. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo ninapovuka mwaka, ninabeba maisha yangu, ninabeba vitu zangu, nabeba baraka zangu, nabeba mafanikio yangu, nabeba vitu zangu. Chochote kimeitanishwa na mwaka wangu lazima kinifuate, lazima kinifuate. Ah, shakarababoyanda, rekarababozaya, rekarababoyanda, rekarababoyanda, rekarababoza. Sikia, lazima uvuke na maisha yako. Vitu zote unahitaji 2026 lazima zivuke na wewe, lazima zivuke na wewe, lazima zivuke na wewe, lazima zivuke na wewe. Beba vitu zako, beba mizigo yako, beba baraka zako, beba, beba. Rakabashanda, rekarabashanda. Hey! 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 Rabashanda rabaganda. Kerabaganda rababozaya. Rekarababonda. Rekarababozeka rabaganda. Rekaraboyanda. Shakayanda. Kerabaganda rababo. Rekayanda. Rekarababoyanda. Kerabaganda. Rabashanda rabaganda. Mwaka lazima ukubali. Mwaka no nginya mwaka no nginya. Mwaka lazima uachilie. Mwaka lazima uachilie. Mwaka lazima uachilie.
Mighty name of Jesus. Mwaka huu utaleta faida, utaleta baraka, hatutafungwa, hatutazuiliwa, mishale ya adui haitafaulu kinyume na maisha yetu katika jina la Yesu. We shall be favored. Nĩtũgwĩtĩkĩrĩka, mĩrango nĩkũhingũka, njĩra nĩkũhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father. Shakaramayanda Rabashanda Rabaganda Kerabaganda Rabaya Rababoyanda Rabashanda Rabaganda Kerabaganda. In the mighty name of Jesus. Mwaka huu lazima ukubalike. 2026, hear the word of God. Lazima uachilie baraka, lazima uachilie mafanikio, lazima uachilie kibali. Achilia vitu zetu, achilia mali zetu, achilia baraka zetu, achilia afya yetu, achilia uzao wetu, achilia maisha yetu, achilia sasa, achilia sasa. Rekarababoyanda kerabaganda rababo rekarababoyanda. In the mighty name of Jesus. Rekarababoyanda kerabaganda rababo rekarababoyanda. In the mighty name of Jesus. Hakuna kifo, hakuna utawala wa mapepo, hakuna nguvu za giza. We shall make it 2026. 2026 tutakubalika. Hey, sharabahanda kerabaganda rababo rekarababoyanda rekarababozaya rekarababoyanda kerabaganda rekarababoyanda. In the mighty name of Jesus. Tutakubalika katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana utasimama juu yetu. Rekarababoyanda. We shall command nations. We shall command nations. Nations will hear our voice. Mataifa yatasikia sauti yetu. Mataifa yatasikia sauti zetu. Rekarababoyanda. We are commanding nations. We are commanding nations. Rekarababoyanda. Nations shall come to our life. Nations shall come to our life. In the name of Jesus. Rekarababoyanda. You shall command nations. Nations shall come to your life. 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 In the mighty name of Jesus. Kerabaganda rababo. Rekarababoyanda. Kerabaganda rababozaya. Rekarababoyanda. Rekaboshita rabaganda. We are commanding businesses. We are commanding businesses. Mwaka huu wa 2026 biashara zitaitika, biashara zitaachilia. Hey, billions of dollars that will come to our life. Zitakuja kwa mikono, zitakuja kwa mikono yetu. Rekarababoyanda, kerabaganda rababozaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wale wameketi, simama kwa miguu yako. Wale wameketi, simama kwa miguu yako. Usikubali kupangwa. Sharabahanda rekarababoyanda rekarababozaya rekarababozekerebaganda kerabaganda rababo rekarababoyanda kerabaganda rababozaya. Sikia, listen, sikia. Usipoomba utapangwa, utapangwa. Lazima uamue haupangwi. In the world of business, lazima utangaze wewe utatawala. Hey, shakayanda rababo reka rababoyanda. Anza kucommand pesa. Start commanding money to come. Hey, money, you shall hear our voice. Money, you will come. You will come to us. We shall allow. Rekabosita. We shall reign financially. Tutatawala Money you shall come. Hakutakuwa na ugumu wa pesa. Hakutakuwa na ugumu wa pesa. Hakutakuwa na ugumu wa pesa. Katika jina la Yesu. Sharabahanda. Kerabaganda rababo. You shall command money. Now money will come to you. You shall command businesses. Businesses will hear your voice. Hey, businesses will hear your voice. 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 Shakarabayanda. Rekarababoyanda. Rekarababoyanda. Kerabaganda rababo. Nations will hear your voice. Money will hear your voice. Your health is coming. Afya ya mwili wako. Afya ya mwili wako. Hebu tutulie kidogo. Tulia kidogo. Tulia kidogo. We have been given an opportunity. Nataka kukuambia kitu. Hili saa lote la saa 6 linaitangwa the gate hour. 000 haijaunganishwa na mwaka ambao tumeacha na haijaunganishwa na mwaka ambao tunaingia. Lakini ni saa ambalo lina connect the other day and the coming day. Sasa hili ni saa la kupanga mwaka wako. Ni saa la kufanya matangazo. Kama umeteseka kwa ulimwengu wa biashara, it is time to command business. Anza kutangaza, Bwana Yesu, usiku wa leo natangazia kazi yangu, natangazia biashara yangu. Biashara yangu utanisikia mwaka huu, utaniletea faida, utaniletea mafanikio. I shall command money and money will come to me. Money will come to me. Money will come to me. Omba, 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 omba. Shakarababoyanda. Rekarababoyanda. Hey, business, you will locate me. Money, you will locate me. Long life, you will locate me. Good health, you will locate me. Rekarababoyanda, kerabaganda rababo, rekarababoyanda, kerabaganda rababozaya, rekarababoyanda, rekarababozaya, rekarababoyanda, kerabaganda rababoria. In the mighty name of Jesus, we shall command the area of business. Hey, Sharabahanda. In the name of Jesus. Lekarababoyanda. Inua mikono yako juu. For you to make money, for you to make money, you need good health. Mwaka huu kama kuna mahali umepangiwa kifo, ninatangaza utaishi. Kaburi zote zimetengenezwa kwa sababu yako, zote ninazika, nazika hizo kaburi zote katika jina la Yesu. You shall not die. Sikia nikwambie, wachawi wakianza kupanga, wanapangia watu siku ile watagonjeka na siku ile watakufa. Wanapangia watu mpaka ma accident. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo Na kuandikwa jina yangu, zote nazika, sitaingia, ninazika zote, zika kaburi zote, zika, zika, zika. Rekarababoyanda, rekarababoyanda. Tangaza hautakufa, utaishi katika jina la Yesu. You shall not die, but you shall live to declare the goodness of God in the land of the living. Shakayanda rababo, rekarababoyanda. Baba, ninafuta kaburi zote, ninapinga madhabahu yote ya kifo, navunja katika jina la Yesu. Sauti zote zimetangaza kifo, zote nazifunga, zote nazikataa katika jina la Yesu. This is where you get life, life in abundance. Shakarababoyanda, kerabaganda rababo, rekarababoyanda. Wewe hautakufa, utaishi. You shall not die, but you shall live to declare the goodness of God in the land of the living. Rekarababoyanda, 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 kerabaganda, rekarababozaya, rekarababoyanda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ni saa. It is the hour. Sikia. Listen. Sikia nikwambie. Kuna watu siku zao zinaibiwa. Unakuta katika siku za mwaka wako watu wengine wanaibiwa siku zao. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo, mwaka mpya, hakuna siku yangu itatolewa kwa hesabu ya mwaka. Mwaka wangu utaniletea baraka, utaniletea kibali, utaniletea mafanikio katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema mwaka mzima utaniletea faida, utaniletea kibali, utaniletea mafanikio, utaniletea baraka, utaniletea favor. Mwaka wangu utanibariki. Ah, sharabahanda, ombea mwaka wako. Sharabahanda, kerabaganda, rabashanda rabaganda, kerabaganda rababo, rekarababoyanda. Sikia, sikia, sikia. Kuna wachawi huwa wanainuliwa. Hebu fungua kitabu cha Job chapter 3. Kuna wachawi, usikae chini wewe, tutakusomea. Tuamini, tutasoma Biblia. Utaenda kusoma nyumbani. Job chapter 3. Kuna watu katika hesabu ya mwaka siku zao zinachukuliwa na siku zao zinatolewa kwa kalenda. Unangojea mwaka mzima, siku ile Mungu alikuwa amesema utabarikiwa, unagundua ya kwamba siku yako haifiki. Unangojea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kwa hii kipindi nataka tuombee mwaka wetu mzima, na hatutauombea manusu, tunaombea siku zote. Haleluya! Kama Januari ni ya siku 31, lazima siku zote ziwe za baraka yako. Hakuna siku itatolewa na mchawi ama itumiwe na waganga. Siku zote ni zako, zinakuletea baraka katika jina la Yesu. Soma chapter 3 verse 6.
Tena usiku huo, na ushikwe na giza kuu.
Tena usiku huo Unasikia ni mtu analaani usiku, anasema usiku huo na ushikwe na giza kuu. Sema Bwana Yesu, usiku wangu, usiku huu wa leo uwe nuru, usiwe giza.
Bwana Yesu,
Mungu akatawale siku zangu zote katika jina la Yesu. Yeyote
Za mwaka.
Unasikia mchawi anasema usiku huo, ati amesema
Usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi.
Unasikia ati siku isihesabiwe kwa mwaka, isihesabiwe kwa mwezi. Sema Bwana Yesu, natangaza usiku wa leo, siku zangu zote za mwaka zitahesabiwa, zitakuwa kwa hesabu, zitakuwa kwa kalenda. Kama kuna siku imeiba, sasa irudishwe, sasa irudishwe, irudishwe, irudishwe katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Januari iko na siku 31. Januari iko na siku, sema Bwana Yesu, Januari siku 31, sikia sauti ya Bwana, utanibariki, utaniletea baraka, utaniletea kibali, hautaleta mkosi, hautaleta habari mbaya katika jina la Yesu. Sema Januari siku 31, uniletee baraka, uniletee kibali, uniletee mafanikio. Siku zote 31 zitaleta habari njema, hazitaleta habari mbaya, hazitaleta habari mbaya. Januari ninakubariki, Januari ninakubariki, ubarikiwe Januari, uniletee baraka, uniletee mafanikio katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nabariki Februari, siku 28 za mwezi wa pili zitakuwa zangu, zitaniletea baraka, zitaniletea mafanikio, hazitatumiwa na wachawi na waganga kuniletea mikosi, kuniletea habari mbaya katika jina la Yesu. Mwezi wa tatu siku 31, sikia sauti ya Bwana, utaniletea baraka, utaniletea kibali. Siku zote za huu mwezi zitanisaidia, zitaniletea baraka katika jina la Yesu. April siku 30 utaniletea baraka, utaniletea mafanikio, utaleta kibali katika maisha yangu katika jina la Yesu. Mwezi wa tano siku 31, sikia sauti ya Bwana, utaniletea baraka, utaniletea kibali. Hakuna mchawi au mganga atatumia mwezi wa tano kuniletea laana, kuniletea uchawi katika jina la Yesu. Sema mwezi wa sita umebarikiwa, utakuwa wa faida kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kwa biashara yangu, kwa kazi yangu katika jina la Yesu. Ninabariki siku zote 30 katika jina la Yesu. Mwezi wa Julai siku 31, hakuna siku itatumiwa na wachawi na waganga na waizi wa nyota katika jina la Yesu. Siku zote zitaniletea baraka katika jina la Yesu. Mwezi wa nane siku 31, sikia sauti ya Bwana. Leo ninakubariki, ninakutangazia baraka. Siku zote za mwezi wa nane zitaniletea habari njema. Ninatoa mikosi, natoa habari mbaya kwa mwezi wa nane katika jina la Yesu. Mwezi wa tisa, mwezi wa kuzaa, nitazaa mafanikio, nitazaa mambo makubwa, nitazaa kibali, nitazaa favor, nitazaa kuongezeka, nitainuka na kuangaza. Siku zote 30 utaniletea baraka, utaniletea kibali katika jina la Yesu. Mwezi wa 10 siku 31, sikia sauti ya Bwana, utaleta baraka kwangu, utaniletea mafanikio. Habari zote mbaya hazitasikika kwa masikio yangu katika jina la Yesu. Mwezi wa 10 utakuwa wa baraka, utakuwa wa kibali katika jina la Yesu. Mwezi wa 11, sikia sauti ya Bwana. Siku zote 30 utaleta habari njema, utaleta mafanikio, utaleta kibali. Hata kama ni mwezi wa 11, lakini nitapokea hatima yangu, tapokea baraka zangu, tapokea maisha yangu katika jina la Yesu. Sema Disemba nakusalimia wewe.
Kiwa siku zako zote zimebeba baraka, zimebeba kibali, zimebeba favor, zimebeba mafanikio, zimebeba maisha yangu katika jina la Yesu. Sema mwaka mzima utakuwa mwaka wangu, utakuwa mwaka wa kibali, utakuwa mwaka wa mafanikio. Miezi 12 itaniletea baraka, itaniletea kibali, itaniletea mafanikio katika jina la Yesu. Haleluya! Pigia Bwana makofi. Mwaka ni wako, utautawala mwaka, utautawala mwaka, utautawala mwaka katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, mwaka huu nitautawala, hautanitawala. Mwaka huu nitautawala, hautanitawala. Kilichonitawala miaka iliyopita, bye bye, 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 bye bye. Kama uliteswa na magonjwa, sema magonjwa bye bye. Sema madeni bye bye. Sema kukataliwa bye bye. Ndoa kuvunjika bye bye. Waizi wa nyota, sikia sauti ya Bwana. Ulijaribu kutumia nyota yangu, lakini sasa achilia nyota yangu, achilia nyota yangu, achilia nyota yangu, nyota yangu ya hatima. Utarudi kwa kichwa changu na kuniletea baraka katika jina la Yesu. Ombea nyota yako ya hatima. Omba, omba, omba. Omba, omba. Shakayanda rababo. Reka rababo yanda. Nyota yako ya hatima haitatumiwa na watu wabaya. Yeyote alijinufaisha kwa nyota yako, lazima sasa aachilie, lazima sasa aachilie, lazima sasa aachilie katika jina la Yesu. Shakayanda rababo. Reka rababo yanda. Kerabaganda rababo. Lekaboshita rabaganda. Reka rababoyanda. Reka rababoyanda. Kerabaganda rababo. Ni mwaka wako, ni mwaka wako. This is your year. Haya, sikia sasa. Toa sadaka yako ya mwaka mpya, sadaka ya kukamata mwaka, sadaka ya kukamata mwaka. Sasa ni wakati wa kuitoa, na ukileta, ukitembea kuleta hapa, tangaza madeni bye bye, kushindwa bye bye, kukataliwa bye bye. Rekaboshita na baganda. Na wale wako kwa mitandao, wale wako kwa TV, kuna namba iko hapo 0722 33 71 40, 0722 33 71 40. Hii ndio sadaka yako ya kwanza kuiachilia kwa madhabahu ya Mungu na kukamata mwaka wako. Na unapoitoa sema, nitatawala mwaka wangu. Mwaka wangu hautatawaliwa, mimi ndio nitatawala mwaka wangu, nitatawala mwaka wangu katika jina la Yesu. Usinyamaze. A closed mouth is a closed destiny. A closed mouth is a closed destiny. Mdomo ambao umefungwa unafunga hatima. Nenea sadaka yako. Till number ni 533 1283. Till number is 533 1283. 533 1283. Usikubali kuachwa. Shika mwaka wako. Give your first offering of the year. Sadaka yako ya mwaka mpya. Tawala mwaka wako. Tawala mwaka wako.
Yanda rababo reka rababoyanda. Kuna watu wengi walikuwa wametoa sadaka yao ya mwaka mpya. I want to put this here. Wale wote wanatoa leka boshita la baganda, sadaka yako ya mwaka mpya. Simama kwa miguu yako, hatujamaliza maombi. We are at the gate. Tuko kwa mwaka, tumeingia sasa kwa mwaka, tumesimama kwa lango ndio tuingie. Na unapoleta nena, tangazia sadaka yako, tangazia dhabihu yako ya mwaka, itangazie, tangaza kwamba italeta mafanikio. Shaka yanda rababo reka rababo yanda reka rababo zaya reka rababo yanda leka boshita labaganda reka rababo yanda. Nenea sadaka yako. Ukimaliza unaondoka, wengine wanaingia. 533 1283, 533 183, 533 1283. Nenea sadaka yako as you come. Kuja kama unaiongeresha, kuja kama unainenea, au unaiacha kwa madhabahu. Shaka yanda rababo reka rababo yanda reka rababo yanda. As you release your sacrifices, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee. Tusimame kwa miguu yetu, tusimame. Hili ni saa, we are contending at the gate. Tunashindana katika malango. Usiku wa leo, this hour ni kupanga, tunapanga mwaka. As we have given our offering, ninaelewa kuna watu wameteswa na madeni mwaka wa 2025. I want to pray for you. Hata wakati unaachilia dhabihu yako na sadaka yako, I want to know unapigana na kile ambacho kinapiga mwaka wako. As you release your sacrifices, unakuja hapa, ndio nimesema kuja ukiomba. You are praying against that spirit. Na kwa sababu tangu nimeingia hapa, Mungu ameniambia ombea watu watenganishwe na roho ya madeni. If you are there, you have struggled because of debt, I want to pray for you. Kama saa haijapita, na hizi sadaka tukiziinua hivi kama mbele za Bwana. Hapo tu, hapo hapo umefika ni sawa. Usikuje mbele kabisa, rudi nyuma kidogo. Shaka yanda rababo rekaboshita la baganda kera baganda rababoria. Mungu ameniambia niwaombeni watenganishe na roho ya madeni. Wangapi wanaamini Mungu anaweza akakuondolea madeni? Unajua kuna watu wanafikiria madeni, wanashindwa itatokaje, itaondolewaje? Inaondolewa hivi tu venye uko hapa. Ako wapi bishofu? Bishofu Viji, we aya woete moko uka. Kuja lete microphone. Huyu nataka uongee siku ile ulikuja hapa mkesha tukaomba kukaso madeni kama vile wametokea.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bishop Virginia Wanjiku, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi niko na ushuhuda, Mungu analipiaga mtu deni. Mimi nikikuja hapa nilikuwa na deni ya gari. Na wakati aliita watu wako na deni, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kutokelezea. Na wiki ya kwanza Wiki ya kwanza niliitwa nikaambiwa niende kwa bank nihesabiwe deni ile niko nayo ya gari.
Wiki ya kwanza ya mwaka mpya.
Nikaenda nikahesabiwa. Nikaenda kwa yule aliniambia, tukaenda na akanilipia gari yangu ikakuwa free.
Haya, unajua umepiga makofi haraka. Kuna mtu anafikiria ilikuwa shilingi 3. Ilikuwa 100,100 na
136.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa rudi hapo nikuombe. Bwana asifiwe. Kuja tu usiku wa 31st. Na tulikuwa naye hapa, alikuwa ananisaidia nikiona watu, yeye ndio alikuwa ananipikia chai hapa. Hata kama ni bishop, alikuwa ananipikia chai. Akaitwa, akaambiwa kuja. Alipoenda deni yake yote ikalipwa. Hiyo gari ililipwa. Na Martin nilikuwa na shida. Mimi nilikuwa na madeni na nilikuwa nataka Mungu alipie. Alipolipiwa bado nikasikia wivu. Nikauliza Ngai, wapiro wadiga. Na ililipwa yote. Wangapi wako hapa wanaamini madeni yao italipwa yote? Haleluya. Lete mafuta. Inua mikono. Enda kulipiwa madeni. Wale wanangojea nifanye hivi na hivi ndio niinue mguu ndio wafikirie maombi imefika, imeshafika. Yaani wewe kukuja hapa, it is done. It is done. It is done. In the mighty name of Jesus. Imefika, usiogope mafuta. Ukisikia hiyo mafuta, hii madeni, Baba, katika jina la Yesu, ninakunja hii roho ya madeni, utawala wote wa madeni sasa ukawaachilie katika jina la Yesu. Baba, tazama dhabihu zao zikakubalike mbele zako na milango ya fedha ikafunguke katika jina la Yesu. Sema amen. Rudi kwa kiti. Una deni sasa, utalipiwa na Mungu. Kuna watu wamekuwa kazi yao ni kufungiwa nyumba, yaani mpaka uko na vidonda za tumbo sababu ya vile umekuwa ukifungiwa nyumba. Hao ndio nataka kuombea. Wale wamekuwa na matisho kila wakati nataka kukufungia nyumba. I want to pray for you. Unaona kijana wangu ametokea. Kijana, wacha nikwambie, niangalie. Hii aibu naitoa leo. Haitaonekana tena kwako. Ngai ũrĩa waturire njĩra werũ-inĩ na agĩtura njĩra iria-inĩ. Let him make a way for this young man in the mighty name of Jesus. Patieni mafuta. Hii aibu inaondoka. Hii aibu inaondoka. Mama, look at me. Niangalie, hii aibu inaondoka. Inaondoka. It is coming out of it. Hautaaibika tena. Hii inaenda kule sipeleki. Simameni hapo tu. Hii roho inaondoka katika jina la Yesu. I anoint you with favor. Mupate kibali, hii mateso iwaondokee na muthie mwake manyumba. Unaona hawa wenye wanafukuzwa manyumba ya wenyewe, ninawabariki na kutangaza watajenga manyumba katika jina la Yesu. Watajenga manyumba katika jina la Yesu. Hebu nyinyi angalia jirani, mwambie usiniulize how, but I will build a house in Jesus name. Hebu nyinyi mjenge manyumba. Go, go, go and build a house. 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 Wale wako online, you are there. Na wewe una mateso ya kufukuzwa nyumba. Natangaza katika jina la Yesu, hii aibu inakuachilia. Hii madhabahu ya kukataliwa na kufungiwa manyumba inaondoka katika jina la Yesu. Ngai ũrĩa waturire njĩra iria-inĩ na agĩtura werũ-inĩ agũturĩre njĩra rĩu. He is making a way for you. Kwĩ andũ megwaka na megwaka matarĩ thirĩ na matarĩ na mbia. Unajua Biblia inasema kama unataka kununua bila pesa. Ambia jirani niko na pesa mingi.
Inaitwa imani. Yeah, kuna watu watajenga kwa imani. Utamalizia uanze kushuhudia, uanze kusema niĩ ndarĩ nacio. But I don't know how I, sijui vile nilijenga nini nyumba. God is going to make a way for you. Yeah, najua hata wale wako online na wale wako Kameme TV. Hoya hamwe nani, ĩtĩkia, amini Mungu na hiyo vita inakuachilia katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kukosa, kukataliwa, kuaibishwa inakuachilia sasa katika jina la Yesu. Mwaka mzima kuna watu wamekuwa tu ni aibu, wengine ni magonjwa. Umekuwa mgonjwa mwaka wa 2025, kuja hapa tunaondoa ugonjwa. Simama hapo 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 nyuma kidogo. Hapo. Hii magonjwa lazima ikuachilie. Hii magonjwa lazima ikuachilie. I am the Lord that healeth thee. I am the Lord your healer. Wacha wakuje. Sent your word and healed your disease. Inua mkono yako juu. Ninavunja huu mshale wa adui. I am breaking this demonic altar. I am breaking this demonic voice. You who is watching me and you are very far. Distance is not a barrier. Amini Mungu usiku wa leo, magonjwa yanakuachilia, kushindwa kuna kuachilia katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo nimekataa magonjwa, nimekataa magonjwa katika jina la Yesu. Roho yote ya magonjwa leo nimekataa katika jina la Yesu. Mafuta ikikugusa ni tu, just believe na uende. Believe. Wale hawajaguzwa watakaribia. Akayanda rababo aboshita ganda. Mafuta ni mingi.
You are the Lord who healed my disease.
Ni mgonjwa wapi kuja? Ni mgonjwa wapi?
You are the Lord,
Skin. Baba, ninatangaza uponyaji.
my healer.
I release healing in the name of Jesus.
You sent your word to heal my disease.
Mkapokea uponyaji. Mwaka wĩ mũhũthũ. Mbeca cianyu itigũthiĩ na mĩrimũ. Tigũthiĩ na mĩrimũ.
You are the Lord,
Haitaenda na magonjwa. Nimekataa sicknesses, diseases in the name of Jesus.
my healer. You are the Lord who healed my disease.
Simama kwa miguu yako. I told you this is an hour to watch. Utasimama na mimi. Yes, it is an hour to watch. Nĩ gũbanga tũrabanga wĩra. Wĩra ũbangwo Martin. Mũndũ wothe ũrarĩ thũ yaku 2025. Hii mwaka unamkanyagia chini. Katika jina la Yesu, maadui watakaa chini katika jina la Yesu. Maadui wa hatima zako, maadui wa maisha yako, lazima wakae chini. Najua kuna watu wanachukia watu bila sababu. Mtu tu anaamuka, anaona Apostle Teresia amesimama pa, anamchukia tu bure. Wewe chukia tu, but utakuwa chini ya miguu yangu. You will be there. Mwaka huu don't concentrate on your foes. Usiweke mawazo yako kwa maadui. Maadui weka mawazo yao kwako, kwa sababu Mungu atakuvisha utukufu. Mungu atakuvisha utukufu. Hey! Watu watavishwa utukufu na Mungu. Kuna watu watavishwa utukufu na Mungu. Wale walikuchukia watatafuta kuitanishwa na wewe. Watatafuta kuitanishwa na wewe. Haya. Kuna wamama nataka kuombea. Mungu ameniambia niwaombee. Ati anakuambia tejui wanyumire. Acha nikwambie. Anakuambia hajui ulitoka wapi. Mwambie nimepandwa huku kwako.
Na huku sitoki. Na hakuna mtu atakutoa. Wamama, kama kuna nasikia wamama wamekataliwa, wanaambiwa wakwende na huko. Kuja hapa. Kuja hapa. Come here. Kama wewe unaambiwa ukwende na huko. Anakuambia ati hawakutaki. Wamepata kengine. Ati wanafanywa hivi. Wamefungiwa macho. Watafunguliwa yote. Thiĩ ũikare haha. Thiĩ harĩa. Inueni mikono yenu juu. We serve a mighty God. We serve a mighty God. We serve a mighty God. Hautarudishwa kwenu na hautawachwa, na yule amewachwa atarudiwa. I am calling these husbands. I am calling these women. I am calling them back. Back to their homes. Back to their place. I'm calling their husbands wherever they are. Biblia inasema moyo wa mwanadamu uko kwa mkono wake na anaugeuza vile anataka. Hii mioyo sasa igeuzwe. Ile ilikuwa inaona ndogo ianze kuona mama. Yambie kuona mutumia. Ianze kuona mama. Ianze kuona nani? Wewe ndio counselor, hakuna kuenda. Baba, ninawafunika kwa damu yako. Ninawatangazia ushindi. Nawatangazia kibali. Nawatangazia favor in the name of Jesus. Hallelujah. Na favor, let favor locate you. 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 Wacha kibali kikakufikie katika jina la Yesu. Sitaki hili risali sijaombea watu. Kuna watu nilikuwa nataka kuombea saa hii. Najua ni watu wa gani? Wale Martin uliimba ile wimbo tunaenda majuu. Ile ya majuu tunaenda Seattle. Tunaenda majuu. Ona. Msikuje mkae huko. Unaona? Hawa ni wa kuenda Seattle. Wakati kalenda ya mwaka inapangwa na kalenda yako ya kuenda majuu ipangwe katika jina la Yesu. Bali shuke juu yako katika jina la Yesu. Hata wale wako hapa na hamuna njia, Mungu atengeneze sasa. Let divine connection ianze kukutafuta sasa katika jina la Yesu. Divine connection ianze kukutafuta katika jina la Yesu. Mnaenda, mradie, mnaenda, enda. Hey! Wengine wanajiona wakiwa Australia, wengine wanajiona wakiwa Seattle. Hey, wanaenda. Hey, wanaenda. Eni, yes. Kwani kaĩ mũrakĩenda gũtindĩrĩra atĩa haha inyuĩ? Mũtirenda gũthiĩ. Endeni Seattle. Kabo shita la baganda. Kera baganda rababo. I am calling divine connection. I connect today. I connect you today. I connect you today. I connect you today. Makayanda rababo. Reka boshita rabaganda. Kera baganda rababo. Milango ifunguke. Njia zifunguke katika jina la Yesu. Leo naenda na Seattle. Seattle. In the name of Jesus. Seattle. Hey, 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 hey. We simukuje. Naona mnaenda. Duke, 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 duke. International personality. Yeah. Shekaraba.
Marĩa magiragio rĩu mahingũke. Let these doors open. Name of milango ihingũke. Hii milango ifunguke. Diana Kaboshita la baganda. Lekaraboya rekarababoyanda. Leo nĩ ũrathiĩ. Nĩ ũrathiĩ. Maneno. Yes, milango ihingũke. Milango ifunguke. Divine connection. Inua mikono yako juu. Hii ni saa ya kuamini Mungu. This is the hour to program your life. Unataka kwenda majuu? This is the time. This is the time. Sasa hiyo wimbo Martin, uhakikishe usiku tumeimba. Naenda Seattle. Na wengine wanaenda Australia. Wengine wanaenda wapi? Amsemi Arab. Haya. Na wengine wanaenda wapi? UK, Britain. Unaenda. Na ukienda ukumbuke Kataidi. Kataidi. Kataidi kamesemekana ni kangu. Taidi ya mapounds. Hallelujah. Hata wale wako online, I want you to believe. Yeah, na connection, you connect with the sacrifice. Unajua mwaka huu mumeambiwa sadaka hakuna. Ndamugeithia. Ngai ndakoragwo e mũhũtu. Mungu hana njaa. Ngai ndakoragwo e mũhũtu. Sisi ndio tunamuhitaji, si yeye anatuhitaji. Sisi ndio tunahitaji Mungu, sio Mungu anatuhitaji. If God wants to provide for the house of God, he can provide kwa njia yote. Usikubali mafundisho duni, mafundisho ambayo haifai, usiruhusu. Mimi siwajui wengine, si washirika wangu, but I'm telling you the truth. Sacrifice will unlock your doors. Kuna mahali dhabihu na kuna mahali ya maombi. Mahali ya maombi, omba, funga na kuomba. Tena usibadilishe maombi na dhabihu. Kila wakati ukitoa unasema sasa sitafunga. No, kuna mahali ya maombi, kufunga na kuomba, na kuna mahali ya sadaka. Ya sadaka unaachilia dhabihu. Hizi vitu mbili zinapelekana. There is sacrifice, there is prayer. Unaomba, unatoa dhabihu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepokea mwito, you received your calling this year. Wale Mungu amewaita mwaka huu, umesikia kabisa Mungu ameongea na mimi mwaka huu. I want to pray for you. Hizi dakika 3. Simama hapa. Mwito unasimamishwa mwaka mpya. Inueni mikono. Baba, katika jina la Yesu, ninawakabidhi hawa watu kwako. Watu hawa ninawatangazia kibali, ninawatangazia favor as they enter into their place of assignment. Father, may you empower them. May you equip them. May you give them whatever they need to fulfill this calling and to fulfill this mandate in the mighty name of Jesus. Amen. Pokeeni. Receive. Mungu akupatie kile unahitaji kwa sababu ya kufanya hii kazi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninanena kwenye hii jamii, nimewatamkia baraka, nawatamkia kibali. Vile mwaka umekuwa mpya, milango yao ikafunguke, njia zikafunguke, watoto wote, let these doors open in Jesus' name. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Sasa niruhusu nikupatie mwaka mpya. Unajua hata hujasalimia jirani. Bishop Munga gũkũ gũtigeithanagio. Ndũkageithie mũndũ akorwo nĩwe. Sasa tutasalimiana baadaye. Si unaona lisaa limepita. Happy 2026. Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Sasa hiyo ndio Happy New Year yetu. Sasa it is now my joy. Wale walikuwa wanataka kufungua, sasa ndio wakati wa kufungua. I want to unveil the year. Nina unveil pole pole, sio haraka. I want to unveil the year. Toa hata hiyo nini. I present to you the year of the Lord. Fungua sasa. The year 2026. The year inaenda pole pole. The year of overflow. Hey! The year of overflow. The year of overflow. Hey! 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 Yes! The year of overflow. Hey, Tarabaganda, Kerabaganda. The year of overflow. The year of overflow. The year of overflow. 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 The year of more than enough. Overflow means more than enough. Welcome to the year of overflow. The year of more than enough. The year where you will overflow with everything. Hallelujah. Ah. Okay. Hallelujah. The year of overflow. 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 Sikia neno la Bwana. Listen to the word of God. Sikia sauti ya Bwana ya mwaka mzima. What is that? What is the Bible saying?
Piga kelele tena.
Aya, si upige kelele tena.
Piga kelele tena. Na kusema,
Hallelujah. Yes. Ni Biblia imesema, ni Biblia imesema. Ehe.
piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Ehe. Bwana wa majeshi asema hivi.
miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena.
Ehe. Ehe. Hallelujah. This is what the Lord Almighty says. Nani ako na Kiingereza? This is what the Lord Almighty says. Sioni.
Proclaim further, this is what the Lord Almighty says. My town
My towns will again overflow with prosperity.
overflow with prosperity.
My towns will again overflow with prosperity.
The Lord will again comfort Zion.
And
The Lord
the Lord will again comfort Zion and choose Jerusalem. The Lord will choose you again. Mungu atakuchagua tena. Mungu atakuchagua tena. God will again comfort Zion. It is the year of overflow. Ni mwaka ambao Mungu atapeana more than enough. Let me teach you how. Psalms 23 verse 5. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with the oil. My cup overflows. Bwana Yesu asifiwe. My cup overflows. Ili neno ninapolichagua na ninapolitaja, I choose it specifically for people. Bwana asifiwe. Ukiangalia lile neno Bwana alitupatia, neno linasema I will again choose Zion. I will choose Jerusalem. Inamaanisha kuna wakati Jerusalem na Zayuni walikuwa wametengwa, walikuwa wameachiliwa, walikuwa hawapendezi tena. There was a time of rejection. There was a time of disfavor. Na hapa Mungu anasema I will again choose Zion.
I will again choose Jerusalem. Nitawachagua tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu watu ambao walionekana kukataliwa mwaka ambao umepita, it is your year, kwa sababu Mungu anakurudishia kibali. God is coming back. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwa hiyo andiko, Zechariah 1. This is what the Lord says. Sikia. The Lord was very angry with your ancestors. Therefore tell the people, this is what the Lord Almighty says. Return to me, declares the Lord Almighty, and I will return to you, says the Lord Almighty. Do not be like your ancestors, to whom the earlier prophets proclaimed. This is what the Lord Almighty says. Turn from your evil ways and your evil practices, but they would not listen or pay attention to me, declares the Lord. Where are your ancestors now? And the prophets, do they live forever? But did not my words and my decrees, which I commanded my servants the prophets, overtake your ancestors? Then they repented and said, the Lord Almighty has done to us what our ways and practices deserve, just as he determined to do. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa kumrejea Bwana. Kabla tuendelee, nataka kama kanisa, sitaki tujipige kifua tuseme watu fulani ni wabaya, watu fulani wanafanya. Biblia inasema vizuri, Mungu alitoa maonyo kwa our ancestors, our forefathers, akawaambia nirudieni, come back to me, achaneni na njia zenu mbaya. Biblia inasema hawakusikiliza, hawakusikia yale maneno, they did not listen. Na Mungu anasema angalia leo hawako, look, they are not here today. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu bado limesimama. Neno la Mungu liko pale pale. Mungu anasema repent, turn back to me, declares the Lord. Leo, usiku wa leo, as I was preparing this message, nilisikia kabisa kwa moyo wangu, this is the year to turn back to God. Ni mwaka wa kumrudia Bwana. Hata wewe unajisikia uko vizuri sana, hauna shida, haujatoka kwa Bwana. It is time to go back to God. Tumwambie Bwana, nisamehe, nioshe, nitakase. I want to come back to you. Inamisha uso wako. As a church, let us repent. Tumwambie Mungu, tusamehe dhambi zetu, tuoshe, tutakase, tufanye viumbe vipya katika jina la Yesu. Omba, mwambie Bwana, Mwathani turirikane, kumbuka watu wako, tukumbuke kama taifa tumeasi, tumetenda yaliyo yetu, tumekosa kusikia mambo yako. Rekaboshita maganda, tuoshe, tutakase, tufanye kiumbe kipya katika jina la Yesu. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Bwana, tunatubu on behalf of the Kenyan church. We are repenting on behalf of the country. Tunaomba Bwana ukatusamehe, Bwana ukatuoshe, ukatutakase, ukatufanye viumbe vipya. Tumeachana na mambo yetu mabaya, tumeachana na dharau za madhabahu, njia zetu mbaya tumeziacha. Kanisa la Bwana limepigwa vita, kanisa la Bwana limeingiliwa, kanisa la Bwana limeonekana kama halifai. But today in the name of Jesus, we are declaring today ya kwamba tunatubu hiyo dhambi, na mwaka huu hiyo laana haitaonekana, hii vita haitaonekana kwetu, hii vita haitaonekana kwetu. Shaka yanda rababo reka rababo yanda ke rabaganda rababozaya. As your church we are repenting. As your people we are repenting. Kuna watu wengi wameongea vibaya kuhusu kanisa, wameongea mabaya kuhusu watumishi, wameongea mabaya kuhusu viongozi wa taifa, wameongea mabaya kuhusu viongozi, wameongea vibaya kuhusu nchi yetu. Father, we are repenting. We are repenting. We are repenting as a church, as a nation. We are repenting.
The leaders have spoken. The leaders wameongea vibaya kuhusu viongozi wengine. Father, we are repenting. Tunachukua hizi dhambi na kujitwika na kutubu na kutangaza nchi yetu itakuwa ya heshima. Na kama vile umetuahidi, utarejelea watu wako tena. You shall remember your people again. You shall remember your people again. You shall remember your people again. Utawakumbuka watu wako tena. Utawakumbuka watu wako tena. Utawakumbuka watu wako tena. Utawakumbuka watu wako tena. Kilichozuia utembeleo wako tunakiondoa usiku wa leo. Kilichozuia utembeleo wako tunakiondoa leo katika jina la Yesu. Any sin that has hindered your move, we are repenting in the name of Jesus. We are repenting in the name of Jesus. We are repenting in the name of Jesus. Hallelujah. Kanisa, sikia. Wakati Mungu anaahidi, I shall remember you again, nitawakumbuka tena. Kuna vitu lazima tuziweke kando. Kuna vitu zilizuia utembeleo wa Bwana, na hizo vitu lazima tuziondoe. Kĩrĩa gĩothe kĩgirĩtie Ngai atũcerere no nginya tweherie. Okorwo nĩ kwaria na tũnua twitũ na kũruma kĩgongona na atongoria bũrũri, lazima tuache. Viongozi wa nchi si wa kutukanwa na watu. They are people put there by God himself. Huwezi ukainua mkono ukalaani mtumishi, ukalaani kiongozi wa nchi ambaye Mungu amemuweka. Bwana asifiwe. It is time to put aside anything that can hinder the move of God. Mungu ametuahidi mwaka mzuri, mwaka wa utele, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kibali. Unaona Biblia inasema overflow. What does overflow mean? Overflow means you are living abundantly. Abundantly ni kusema you have more than enough. Watu wengi hawajajua to have more than enough what it means. But God will allow you to know what it means to have more than enough. Mungu atakuruhusu ujue what it means to have more than enough. Bwana asifiwe. Yeah. Overflow inamaanisha grace being poured. Ambia jirani, sio nguvu zangu, ni neema. Overflow ile inakuja, it is grace that is being poured. Grace yenye itakusaidia kufanya mambo makubwa.